Kama dem anakuweka na pressure zingine, wewe kwanza muulize, are you worth what you're demanding?
Eh.
Huwezi niambia ati sijui you want this, you want this, if you cannot do me this. But you don't look like what you are saying.
You can't even afford a nini, a tenth of that kitu nataka.
Yeah, you can't even afford you yourself, you are unkept. Unaniambia nini mimi?
Ati hadi nywele yako bro ni sikukulipia uwezi.
Ati yeye wezi.
Hiyo ni bare minimum bro, au ni bare minimum girlfriends.
And the only thing you have, unaweka tip za 500, nywele unasonga na thao. Alafu unavaa mami jeans ya thao na crop top ya mtumba, alafu na viatu za samba. What do you wanna tell me? Na lip balm ndio unashinda uki nini?
Eh. Manze.
Unaniambia uko na standard. What standards, man?
Standards za upuzi, umevaa nywele ya 150,000 akili ni watu 1000 bro.
Calm down, man. Calm down. Yeah, don't tell us nonsense.
Eh, endanisha, endanisha.
Wewe enda na life polepole venye iko. Kama chali yako anaweza kupeleka pale Maraondi, mkitoka hapo muingie Kabezi mkule omena na sembe. Well and good. That is what your boyfriend can afford.
Shukuru, shukuru. Eh.
But don't tell me I want you to take me to I don't know what what what. And you know very well your boyfriend cannot afford that. Na wewe mwenyewe hata ukijiangalia hivi hauko kwa hiyo class.
Hata wewe mwenyewe you can't.
Si kukasirika.
Mumekasirika.
Eh, dem haizi afford hata matatu lakini anataka kumlipia Uber.
Pole pole.
Ukimwacha hata wako stranded literally.
Yes. Don't tell.
Dem ati unamfukuza kwako hata hizi lipa rent ya 2000. Na yeye amekuweka anataka stories za Kilimani bro.
Yeah. Sure.
Inafaa hiyo point yako inaifanyikwe bullshit. Juu unaona siku hizi machali wengi wanakimbilia mademu wadogo. Ah, sorry, mademu wakubwa. Na mademu wakubwa wanakimbilia machali wadogo. Kama ume notice. Ni cause.
Na au mademu wakubwa wenye wanakimbilia machali wadogo. Ni watu wako na kichele mzee.
Eh, wako na do inamaanisha mademu wameona value fulani.
Kwa
Unajua kwa machali wadogo.
si ni kisekete.
Ah, si sekete peke yake, si sekete peke yake.
Aku nini ingine?
Okay, in the case, okay, let me just give you
Bro, ni sekete. Sekete bro.
Wacha nikupatie mi perspective yangu kwanza, nikupe perspective yangu.
okay.
Unajua msee youthful anakuanga akili yake ni chap chap sana, ina process vitu haraka haraka sana. Unaona hata wewe sahii kuna decisions ukipewa na ama Gen Z atakushindia hiyo thought process. Unaona akili yake iko very sharp, iko sharp kabisa, bado haijakuwa adulterated na mavitu factors mingi za life. Unajua wewe sasa kuna decision kabla umake unapiga hesabu sana, unapiga hesabu sana, which inafanya thought process yako ikuwe a bit slower. But hawa watu ni wa sharp kabisa juu ye baada anaangalia tu the good side. So ukimarry dem, kawe ni chali umarry dem kubwa ya, first of all yako na experience. Unaona ako na experience ya moja mbili tatu, ni cautious. So ukicompliment naye akili yako sharp bro, mtaenda mbali. Unaona mkao by the way.
Na si Mkamba.
Kai.
Kwani nadishi nini? Lakini tunawajua, si tunajuanga hii Kenya.
Na dem ni Mkisii lakini anapiga hiyo kitu, anataka tu atushi.
Nenga muti, nenga muti. Kila time.
Sasa sio unamnunulia dildo.
Dem anataka tu kupigwa kila time mzee.
Sasa una supplement na dildo, bro.
Lakini unajua pia zaman hii kitu pia inakuanga na limits. Unajua sex ni kama unachiki mara ya kwanza, for example mtu akinunua for example kitu kama TV. Mara za kwanza unatikanga kuiwatch sana, but the more time inaenda unapata hata uifunguangi. So sex pia ukiwata na dem super inakuwaga hivyo. Mara za kwanza ni very thrilling, inakubamba ni nini, but after kitu 3-4 months bro, unaanza kuona unaweza cheat hata na mama mboga bro.
So maybe nyinyi hamkuingi creative. Unajua hii kitu pia day in day out unafaa mkuwe creative, unaona?
Hebu nipeleke tu hiyo process ya creativity.
Yaani si kila siku mnapiga missionary. Wa missionary kazi yao walikuwa tu kuspread the gospel.
Not as missionary tu, I think tu ni siku ya kwanza orientation. Kutoka hapo ni uhang kwa sink, ni upige soma chini ya bed unashika.
Hizo ni gani bro?
Si ni wa diverse. Wewe unafikiri unaenda kwa choo unapata shawa imevunjika, ilivunjikia wapi?
Sio ni style gani?
Hiyo siwezi kuambia. Hiyo unalipa school fees bro. But ukiimagine pia kunyonga, mimi umejua watu nyonga naona ni very evil.
Not my end, man. Ah, bana.
Like umekaa tu peke yako ukaanza kujiadmire. Eh?
Wase wengi unyonga maybe na
Ngoja ukaanza
Yaani
mimi nasema
matiri, ana watch novo.
ukaanza tu kuangalia, ukaanza kukatia mkono yako, unakatia mkono yako.
ukaanza tu kusema baby girl, from the first time I saw you, una undress tu.
Yeah man.
From the very first time I saw you baby girl, unaipiga mafuta.
Eh.
Eh? Bro, like are you normal? Are you even normal man? Una nokiaje mkono yako?
So, mimi sijui but
Ah, sema tu kama kuwa tu open bro, hatutakujaji.
Anasema like
By the way hatutamjudge.
sijawahi.
Wacha tu atupe confession ndio we get yani first hand from a masturbator.
unajua kuna side effects za hiyo kunyonga manze. Kwanza zamani ina lower your self esteem. Umekuwa ukinyonga ukinyonga, sasa umejua una ile confidence ya kuapproach madem inapoteanga kabisa kabisa. Alafu unakuanga tu wewe uko contented. Madem wako pale, wewe uangaliangi hata aga. Ndio maana ukiona chali ameona aga nzuri hajatani hivi.
Kuna mtu anaweza ona haga dem mchana usiku ananyonga nayo.
Ah, zi man. Okay, unaona ukiangalia chali mwenye it's like hayuko attracted to madem, it's either yeye ni shoga ama huwa ananyonga.
So side effects za kunyonga, wewe what hautaki madem. Story ya madem.
Ah, bro, me I'm struggling to kuelewa hiyo story yako. Mtu ananyonga aje, ataonaje haga akose kupenda? Like relationship iko wapi?
Sasa si umejua yeye ni yani ile confidence ina kill confidence. Alafu inakuanga na guilt. Like sasa imagine wewe unanyonga na watu wengine wako na madem. Wewe umejifungia kwa nyumba una you're always guilty.
Kuna mtu anaweza kuwa na dem. Kuna dem. Hello, hello guys, welcome back to GENZ VIBEz manze. Hapa tuko na mafala watatu. My name is Simiyu Junior, the future billionaire.
I go by the name Mick 254, the only Kenyan from America.
You mean America?
America.
Oh, that's nice. You have two dual citizenship?
Actually, my father is American and my mother is Italian. So like I'm from a blended family, yo.
Oh, tunaona.
Yeah. Yeah. Hey, mnaona aje? You understand Swahili?
Yeah?
Oh shit, man.
Waitaliano wanakuanga wamerefuka sana bana.
Oh, jamaa.
Wewe jamaa
Kwani si mimi mrefu? Si mimi ni mrefu?
Ina depend urefu wako.
Waitaliano wanakuanga wamerefuka. Ni warefu warefu alafu wanapenda maunga maunga.
Eh?
Unapenda chapo ama hapana githeri bro.
Mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Hata cocaine ni nini mambo yangu?
Eh? Hata nini?
Hata cocaine ni nini, heroin?
Bora ni unga.
Bora ni unga.
Bora tu ni unga, bora ni unga umeunga.
Kwani wewe ni Mluya?
Kitu kama hiyo, unajua mambo mambo mambo.
Hakuna kitu furahisha dem Mluya kama unga bro. Eh?
Unajua mimi sijaipata na dem Luya by the way.
Kwa nini?
Hivyo tu, yani path zangu sijai cross na dem Luya.
Bro, dem ujaribu dem Mluya utapata huku ako na skwembe, hizi zimefura, alafu kwa amebeba. Ay, angalia very sidiki.
See, that is a boxer man.
Ai.
Eh, anaweza nipiga nikicheat.
Hapana, walio by then watu wengine romantic sana.
Wala wananga shida by the way.
Nimesikia.
Eh, bora tu uko na kuunga.
Na mnawavauchia manze, kwani mko na mademu wa Luya nini?
Uko na tuunga, uko na unga kwa nyumba, si ndio?
Mimi na date Maturukana huko ni nini, mademu warefu, ukimpatia maji na shukuru.
Eh, wao hawajaona maji.
Eh?
Nika.
Ukimpelekea jerrycan ya 5 liters unaweza kuwa ngamia.
Walai.
Eh bro, ni vitu nime experience nini nini.
No. By the way, hakuna kitu imeniboka hii wiki so mori wangu aliniomba keja man. So time narudi kuangalia kama ashamaliza shughuli ametoka, napata manzi yake amevaa boxer yangu.
Nani alitoa
Ah.
Na mori wako alikuwa shaenda.
wapi? Alitoa wapi?
Ako ametulia pale. Yaani sasa huyu jamaa amesuka manzi yake ati hiyo keja ni yake. Sasa manzi yake amevaa bana boxer yangu. Kama unaweza fanya aje?
Eh, mi naye though sijaipeana keja, lakini niza feel weird sana msee. Kama amevaa boxer yangu inamaanisha dem pia itabidi tu amerudisha mkono. Unashika. Chali atoke tu eh.
Juu manzi ajibu boxer ni ya beshte.
Eh, si anajua ni yangu.
Eh.
Eh, mi naleta shida mbaya sana hapo.
Walai.
Nawambia tu the only way wanaweza ni ya peace ni dem akirudisha mkono.
Sasa ndio cha mkono aje bro.
Anataka kuongea mori yake.
Si kugongea, hiyo ni kugongea kwani?
Ah, hiyo si ni kama threesome man. Hiyo ni threesome ya machali wawili na dem moja.
Threesome aje.
Si chali na tu excuse.
Yaani huyo boys ukishachapa aende
Sasa yule msee amechapa, zile vitu bado ziko zinatoka pale pia sasa ndio jakauka hata bado sasa bro.
ijakauka hata ndani.
We,
But sasa unajua at least hapo itakuwa fiti na slide.
Ai.
mazee mnaongea mambo gani?
Sijakauka. So unafanya aje bro, acha nikuulize. Wewe sasa hivi sasa tukikuwa hivi na msupa. Wewe bado unaweza piga threesome.
Mademu wawili ama machali wawili?
Machali wawili dem mmoja.
Ah, hiyo siwezi, hiyo siwezi.
Ai zi. Hiyo zi.
Ah, hiyo zi.
Mbona?
Ah, hapana, hapana. Hiyo nimekata, hiyo siwezi jaribu hata.
Not unless mimi ndo naanza shughuli. So mimi naanza
Ah, so ndio mko hapo mnapiga shughuli same time.
sasa unapigia.
Unajua fact ni lazima mtu mmoja ngoje mwenzake. Hii time unangoja anafanya nini?
Si ndio manze eh.
Si dem anakunyonya.
Eh man.
Ah, bro, hiyo iwezi.
Si anapiga akona yako na power.
Eh, hiyo ni ngori.
Eh? Sasa amepiga umbwa style hiyo umbwa sasa.
Eh, hiyo hatari man.
Sasa yeye anagonga nyuma na huku mbele anakucheza cheza na.
Eh, hiyo ni hatari man.
Hiyo nyifanyeni. Hiyo I think mimi ni I'm too Kenyan for that.
Eh.
Oh shit, I was from America. But you know I have some Kenyan roots. My grandfather from my mother's side is from Kenya.
Sema tu ni tabu za Khwisero zitakufuata. Tabu za
Eh, manze, hiyo ni mambo gani hiyo?
So unaweza piga tia mademo wawili.
Eh, mademu wawili gladly, eh.
hiyo
Unaweza
Hiyo
inawezekana.
perform.
Sasa hiyo iko fiti.
ah, mbaya sana bro.
Ama demo wawili iko fiti.
Eh.
Ama demo wawili nayo iko tu sawa.
But basi mimi niko weak. Unajua mimi siku hizi hata dem moja siwezani.
Nasaidiana.
Eh, inaonekana tu, inaonekana. Unajua wanasemanga wale watu wa slender. Sisemi ati mimi ni mslender, but nasikianga tu watu wa slender, yani kwa hiyo sector God aliwa bless. Juu God haizi kunyima kila kitu kwa hii mwili. Haizi kunyima mwili tena kunyima. Unashika? Yeah.
Sasa imagine upate dem kama mwenye juzi alikuwa kwa Obinna Show anasema mtu wake ni yaani yeye ni stima, mtu wake analalamika huyu dem atosheki. Anataka tu eh?
Lakini unajua kuna madem kao by the way.
Na si Mkamba.
Kwani nadishi nini? Lakini tunawajua, si tunajuanga hii Kenya.
Na dem ni Mkisii lakini anapiga hiyo kitu, anataka tu watu.
Nenga muti, nenga muti. Kila time.
Sasa sio unamnunulia dildo.
Zi, dem anataka tu kupigwa kila time mzee.
Sasa una supplement na dildo bro.
Lakini unajua pia zaman hii kitu pia inakuanga na limits. Unajua sex ni kama unachiki mara ya kwanza, for example mtu akinunua for example kitu kama TV. Mara za kwanza unatikanga kuiwatch sana, but the more time inaenda unapata hata uifunguangi. So sex pia ukiwata na dem super inakuwaga hivyo. Mara za kwanza ni very thrilling, inakubamba ni nini, but after kitu 3-4 months bro, unaanza kuona unaweza cheat hata na mama mboga bro.
So maybe nyinyi mkuingi creative. Unajua hii kitu pia day in day out unafaa mkuwe creative, unaona?
Hebu nipeleke tu process ya creativity.
Yaani si kila siku mnapiga missionary. Wa missionary kazi yao walikuwa tu kuspread the gospel.
Not as missionary tu, I think tu ni siku ya kwanza orientation. Kutoka hapo ni uhang kwa sink, ni upige soma chini ya bed unashika.
Hizo ni gani bro?
Si ni wa diverse. Wewe unafikiri unaenda kwa choo unapata shawa imevunjika, ilivunjikia wapi?
Sio ni style gani?
Hiyo siwezi kuambia. Hiyo unalipa school fees bro.
Yeah, lakini I think mkikuwa creative na play ikuwe sawa, F play ikikuwa poa na mkuwe creative. Sidhani kama msee unaweza boeka na manzi yako.
Creativity.
Unaboeka bro, demu bo bro.
Unaboa.
Umelala na dem usiku, unamka asubuhi unamuona hapo, sijui unafanyaje, demu bo bro.
Kwani
Unachoka, unachoka. Men are naturally polygamous. Sisi hivyo ndo tuliumbwa. Lazima tu ukue unataka wengi, so dem kaa hawezi kubali chalia atuwezi ukue na hao wawili ama watatu, hiyo si.
So bro, acha nikuulize, nyinyi mnaona uwezi vile mko hivi nyinyi, huwezi kuwa tuna dem moja na usurvive hivyo?
Ah, mimi siwezi man.
Unajua mi believe yani relationship pia kuna serious side of it. Unajua ukiamua relationship ukiangalia ile for yani sasa ukiangalia long term, unaiangalia for companionship. Unajua each and every person kwa hii world atazeeka. Na ukizeeka una need msee uko very close to her ama him kama we ni gay. Unacheki unajua naongelelea, siwezi naweza ongelelea juu mimi napenda madem lakini kati yenu siwezi jua, unajua. So I must make you feel represented. Unajua the more you age, the more your circle ina shrink. But the only person atastick na wewe, juu hata watoto wako ukurogera, the only person anaweza stick na wewe ni dem. So kama unaangalia relationship as a long term whatever, then hapa sasa ndio unaangalia relationship na serious side yake. Kucheat si vibaya, kujulikana una cheat ndio vibaya. As men God ametupatia wisdom ya kujua kuficha kucheat. But sasa unapata siku hizi wasee wengine ni bloody fuck, ni msee anapatikana akicheat like what the fuck? Si mwise. Huyo ni dem. Mi chali yote anapatikana akicheat ni dem. Bombo clat.
Bro, mi acha nikwambie kitu moja. Mi huona nikuwa tuna dem moja na ananipa everything I want, yani. Sioni haja ya kucheat juu hakuna tofauti ya madem. Umenipata? Juu mi huona udem na udem end goal ni kumwaga.
Amana hapana. Utamwaga hadi kwa mtaro, utamwaga wapi bro? Ina depend unamwaga wapi. Sio kumwaga.
Si end goal ni kumwaga, hata ukuwe dem na dem gani, dem mweupe, mweusi, mrembo,
Unajua
Kama unasema endgame ni kumwaga basi hata kunyonga basi iko sawa.
kienyeji.
Si anyonge tu basi.
Juu wewe unyonge tu basi man.
Si uoe mkono yako ya left bro.
Kuna mademu wengine yazi.
But niliona pia, nilisoma article fulani inasema hata kunyonga by the way ni healthy.
Ni healthy actually.
Mimi naonanga sijui mbona watu wanaingilianga kunyonga, niliona kunyonga ni healthy bro.
Excessive ni kama pombe, excessive consumption of alcohol ndio mbaya, but alcohol sio mbaya. Kunyonga sana ndio iko na effects.
Addiction ya kunyonga ndo mbaya bro.
Wewe umenyonga.
Imagine si mimi siwezi nyonga.
Wewe umenyonga.
Ah bro, tuseme ukweli.
Na siwezi fikiria, mimi siwezi fikiria kunyonga.
Mimi kitu sipendi kwa hii dunia ni uongo by the way.
Ai zi. Sijai nyonga mimi.
Research inasema 101% of men wame experience.
Mimi sijai nyonga.
Acha nikuulize,
Mimi sijai nyonga.
Na mimi peke yangu ndo sijafanya mambo.
umai kuwa na dem. Umai kuwa na dem time mnachapana, time unataka kumwaga na hujavaa ni CD, unatoa nje unaishikashika hivi ndo mwage.
Ndio umwage kwake. Hiyo si kunyonga.
Hiyo ni wewe peke yako bro. Wa?
Ai, umai.
Bro enda usi.
Hiyo si kunyonga.
Umai.
Hiyo ukifanya hiyo si kunyonga.
Umai.
Kunyonga ni self stimulation. Wewe umejifungia tu mahali na maharimis kama sahi
Na check kuza dem amai kunyonyoka mwaga.
Si ni normal.
that is normal.
Anakunyonya tu na anacheza na anacheza na mkono ama ni kunyonya tu.
BJ that's normal. Anacheza nayo, anacheza kidogo kidogo. Hivyo tu yuko sawa.
Sio bado ni kunyonga.
Kama hiyo ni kunyonga then si wewe.
Azin si wewe umefanya.
Si wamefanya.
Si wewe umekaa tu chini, umetoka tu hivi vizuri, ati unataka kuanza kunyonga, unaanza aje kama mwanaume?
Acha nikwambia, as long as ni mkono imecheza na hiyo stuff, bro. You people just try to pretend
No, but not my aunts, man.
But ukiimagine pia kunyonga, mi umejua watu nyonga naona ni very evil.
Not my aunts, man. Ah, bana.
Like umekaa tu peke yako ukaanza kujiadmire. Eh?
Zi, wasi wengi unyonga maybe na
Ngoja ukaanza ah, mi
Yaani
matiri
nasema
ukaanza tu kuangalia, ukaanza kukatia mkono yako,
ana watch novo.
ukaanza tu kusema baby girl, from the first time I saw you, una undress tu.
unakatia mkono yako. Yeah, man.
From the very first time I saw you, baby girl, unaipiga mafuta.
Eh.
Eh? Bro, like are you normal? Are you even normal, man? Unanokiaje mkono yako?
Sasa mimi sijui, but
Ah, sema tu kama kuwa tu open, bro, hatutakujaji.
Eh. Anasema
By the way,
sijawahi.
like unajua
hatutamjudge. Wacha tu atupe confession ndio we get yani first hand from a masturbator.
kuna side effects za hiyo kunyonga manze. Kwanza zamani ina lower your self esteem. Umekuwa ukinyonga ukinyonga, sasa umejua una ile confidence ya kuapproach madem inapoteanga kabisa kabisa. Alafu unakuanga tu wewe uko contented. Madem wako pale, wewe uangaliangi hata haga. Ndio maana ukiona chali ameona haga nzuri hajatani hivi.
Kuna mtu anaweza ona haga dem mchana usiku ananyonga nayo.
Ah, zi man. Okay, unaona ukiangalia chali mwenye it's like hayuko attracted to madem. It's either yeye ni shoga ama huwa ananyonga. So side effects za kunyonga, wewe what hautaki madem. Story ya madem.
Ah, bro, me I'm struggling to kuelewa hiyo story yako. Mtu ananyonga aje, ataonaje haga akose kupenda? Like relationship iko wapi?
Sasa si umejua yeye ni yani ile confidence ina kill confidence. Alafu inakuanga na guilt. Like sasa imagine wewe unanyonga na watu wengine wako na madem. Wewe umejifungia kwa nyumba unaona.
Kuna mtu anaweza kuwa na dem kuna dem fulani alikuwa ananipigia story.
You're always guilty.
So dem alienda anafanyanga anakonga meka locks. So alienda kwa huyu jamaa kuweka locks, ilikuwa late kidogo. So akumaliza. So dem kwenda kwa keja ya uboys aundwe locks, uboys akataka ampige kitu. Unaona? Saa huyu dem akaona huyu ni mtu tumejuana tusimjui. So kunini nje itakuwa noma. Usikii huyu jamaa ka chukua tu mafuta akaanza kumpiga kunyonga tu hapo.
Mbele yake.
Eh, si ndo anaona ni kama udem amemnyima.
Mbona?
So mimi sijui alikuwa ana imply nini juu dem alisema huyu jamaa alianza kunyonga tu mbele yake.
Wewe msemezo ya kunyonga. Hiyo confidence mbele ya mtu unaanzaje kunyonga mbele ya dem? Na dem ako amekuja hapo ako na nini?
Si dem amekunyima.
Dem akikunyima
Hujainyimwa. Hujainyimwa kwa umetoa nguo, bro.
Ah, ishanyima. Hiyo ni normal, bro.
Eh?
Kama hujainyimwa, kunyimwa ni kama rejection.
Eh.
Ile unakatia dem alafu dem anakuambia no, I can't.
Au boy ameuliza kama umenyimwa na dema shatoa nguo.
Si dem wewe mwenyewe.
Hata umemwandresa mbaki na kitu.
Alafu aninyime.
Eh, alafu alafu kunyime.
Aninyime.
Eh.
Eh.
Ile kesi ya kotini ya rape inakuanga miaka ngapi?
It happens. Ah, no. It happens, bro.
Hiyo hiyo.
It happens.
Hiyo ndio naenda nayo sasa mimi.
It happens.
Lakini unajua kuna wase wanapenda tu kusumbua tu akili wa kufrustrate, bro.
It happens.
We imagine dem amekuja kijana, amekuja sleepover yani. Amekuja amepiga piga foreplay nini nini, wakati ndio uko chini ati I'm not ready, anakataa.
Siende kwake basi.
Like that is rubbish. Juu first of all, mostly will happen kama dem amekam sleepovers. Let's say ametoka mahali, umemtumia fare, ni nini mmekuwa mkiongea. Si dem anakuja sleepover, anakuja kwako namchukua, mnaenda mnanunua food, mnapika all this time. Alafu ikifika saa wakati mnaenda bed, dem anakuambia, mi nanyesha manze. Mi siko safe.
Hata wengine wasemi, unajua akinyesha ndio unaweza pigwa radi ukiingia. Though mkulima fiti anajua kupalia kwa matope na kwa nini, lakini mimi husema
Yo man, yo man, yo man. That shit manze inakuanga tricky sana.
huwezi chapa.
Ndako mimi siwezi chapa dem akinyesha.
Eh?
Inakuanga ni turn off vibaya sana.
Eh bro. Eh, we sasa hujajua mambo ya sex basi.
Si siwezi.
We hujaelewa mambo ya sex. Sasa inafaa tukueducate.
Ukichapa
Eh? Hiyo sasa tunafaa tukueducate. Hiyo sasa ni self lubricant, bro. Hiyo like alafu haina consequence, unajua 100% no consequences.
Yeah, bro.
Una get she can't be pregnant, infections gani?
Inakuanga na infections. Health infections zinakuanga nazo man.
Gani? We can Google, hakuna.
Hebu chapa.
By the way, unajua hata hiyo sasa ni misconception ya pili umesema. Ya kwanza ulikuwa na story ya masturbation. Unajua masturbation hainanga venye watu kitambo walikuwa wanasema inaleta erectile dysfunction. Hiyo ni uongo actually, by the way, if I haileti masturbation haileti, yani masturbation haina side effects. Hiyo ndio kitu watu wajuangi. Watu tu ni ile juu sasa watu wanaiperceive as an evil thing, wanajiekea, but medically haina any side effects. Hata tunaweza Google na nyinyi hapa. Aya pia tunaweza Google.
Iko.
Tunaweza Google.
Iko.
Hebu andika tu masturbation side effects.
Side effects of iko bro.
Na si psychological, usituambie hizo usituambie psychological za sijui utakuwa gay.
Side effects za masturbation. No, just physical side effects. Eh. Unaona hizo my erectile tissues. The more unafinya finya hiyo kitu na nguvu.
Wacha Google. Hata uboy ni kalko amegoogling hiyo story ya masturbation kitambo. Juu unaona kwa history yake.
Ah, sasa AI ina
Andika tu side effects za masturbation.
Just Google iko nayo, iko na physical side effects. So
Wacha tuone tu.
Nyinyi mko na mambo lakini if acha niwasome, unajua wasendo.
soma sasa eh.
Wacha.
If you meant masturbation, the evidence shows that masturbation is a normal sexual behavior for many people and does not cause problems such as blindness, infertility, weakness, hair loss, or permanent sexual dysfunction. Some possible short-term side effects include temporary soreness or skin irritation from too much friction. Anu jamaa
Huyo sasa amekuwa ambitious sana.
Msee amenyonga mpaka unadhani amechomwa na petroli.
But nayo but big man, umesikia hiyo point imesema?
Temporary what?
Ah, wachana temporary hapo juu pale amesema hakuna. Hebu soma hapo juu JR tena.
Wanasema masturbation is a normal sexual behavior for many people and does not cause problems such as blindness, infertility, weaknesses, hair loss, or permanent sexual dysfunction.
Hata hapo tumetosha. Unaona hata Mehenga anafurahi juu sasa at least amekuwa ako represented.
But lakini unawatetea wanyongaji sana, hebu endelea.
Ah, zizi nilikuwa tu nataka
Okay, now there are some mild side effects like temporary hiyo soreness.
Hiyo wanasema potential issues if it be, acha tuende sawa kwa issues if it becomes excessive.
Excessive.
Kama producer hapa, kijana anaipiga daily, day in day out.
Yaani uko church pastor na preach.
unanyonga mara 8 kwa siku.
Uko church pastor na preach unasema ni saa ngapi juu umezoea kunyonga. Yaani Waislamu wakienda kusali wewe unanyonga.
Niko mewekea timetable.
Maoria wakienda kusali wewe unanyonga.
Hiyo ndio free time yako, hiyo ndio kitu unafanyanga.
Hiyo ndio kitu unafanya. Hiyo ndio hobby. Hobby yako ni kunyonga.
Wanasema it interferes with work, school, relationship or daily responsibilities.
Yes.
Hiyo sasa ni psychological kitu which ni subjective, unajua ni one person to another, yani ni subjective. Unaona? But kitu tu nilikuwa nataka watu wajue ni if you masturbate, masturbate in peace bro. Hakuna side effects.
Ya pili, tulia tujamaliza msee.
Oh.
Acha ni
Chill, chill, ngojeni. Usianze kunyonga kwanza. Ngoja huyu aseme hii point.
Haya, tuache tuzimalize basi alafu ndo mniambie. You feel unable to control the behavior despite wanting to cut back. It causes physical pain or injury due to rough or frequent masturbation. Huyu jamaa basi yani.
Yeye ananyonga na passion huyo.
Sasa injury. Yaani mtu amenyonga mpaka sasa aka specialize in kunyonga.
Ah, hiyo sasa ni mtu ako vigorous.
Like that is the career sasa.
Yaani hadi ako hard, ako na speed.
Yaani na siku hizi amenyonga na picha za mademu wote. Sijui alianza na Huddah Monroe, akakuja na Vera Sidika, akanyonga na Akothee.
Huyu jamaa anaongelea crush wake, celebrity crush wake.
Na by the way ni kama open up ki design.
Akanyonga
Juu mbona ametaja hizo jina specific?
na Pritty Vishy. Yaani
Wewe unaweza nyonga na Pritty Vishy.
Si ni binadamu.
Oh.
Siwezi nyonga.
Sasa itafika mahali
Siwezi nyonga lakini kuchapa.
Manze, afadhali leo niko
ananyonga hadi na Kinuthia. Sasa amefikia Kinuthia.
By the
You see? So those are side effects za massage. Ziko man. Ziko physical side effects ziko.
But mi kitu mi najua psychological issues nayo inaleta juu hata masturbation kuna wase wengi report, yani hata mademu wako in marriage wanasema kama machali nyonga sana, yani inafika point hata huyo chali ana interest kwake.
Kwa yeah, sure.
Chali anatoroka tu usiku anaenda kwa bafu.
Ilikuwa ya mwisho, nilikuwa nasema mwisho. Sasa hii inasema masturbation itself is not harmful when done in moderation. It can even help some people relieve stress, improve sleep, and learn about their own bodies.
Amen.
No.
How do you learn about your own body, bro? You know, you already know your body.
So unajua time ya kumwaga maybe una control.
Una control, unajua when to hold, when not to, when unajua unajijua weakness, unajua when ni 1 minute man, when ni 10 minute.
Yeah. Bro, mademu ni wengi. Mademu warembo ni wengi huko nje.
But sasa ukupatika kama mkono yako bro. Unajua mkono yako hata ikuitishi mado.
So, okay, mkono wako is readily available. So wanasemanga ati mkono yako haikuli fare, mkono yako hainyeshi,
Ati
Na hata Arimis ikiisha ka over iko kwa nyumba.
mkono yako hairingi. Eh?
Arimis ikiisha over, yani anything is readily available.
Bro, acheni hizo, tafuteni mademu actually. Tafuteni mademu. Kitu bora tu msisimp. Sikuwe simp ati una nini una
By the siku hizi pia soko ni mbao. Uliona nani huyu Trisha Khalid alikuwa anasema kwa show ya nani ati yeye nywele yake tu anaunda na 150,000. Bro, utoe wanchwani juu ya nywele. That's why bana wanaume wengine wanaambia mademu yao wanyoe. Juu sasa bro, wanchwani wewe mwenyewe hata rent unalipa maybe thao 5 ama 6. Hiyo wanchwani utatoa wapi?
It makes sense.
Hey man, like ikifika extent yenye sasa unataka kusacrifice ya dem lifestyle ya dem kushinda venye wewe mwenyewe unajisustain, then I think you're on the wrong track, man. You should avoid hata kama ni unampenda aje, I think that is now you should cut. Sasa utashughulikia dem ama utashughulikia maisha yako?
Unajua madem, mi feel madem ndio hufanya tunawa objectify. Unaona? Juu mi na believe tu dem akikam kwa life yangu ni ana compliment maisha yangu. Juu mi pia namcomplimentia, unaona? Namlipia rent ya bure, namprovidea food ya bure, yeye anaofa nini? Unaona? Anafaa upa companionship. So akianza kuleta hizi mavitu ana complicate sijui nywele bro. Nywele 150,000, kwani hiyo nywele iko na nini? Na labda hata mimi naangalia hiyo nywele sioni worth yake. Unajua worth pia ni kitu, unajua kuna kitu unaweza ona useme hata nywele ni worth it. Lakini mtu amevaa kitu ya 150,000 but wewe unaiona ni kama kitu ya so saba. So inamaanisha ina worth.
So you see what happens, unaona kitu inafanyikanga, dem akishajuanga wewe ni simp, that is when they take advantage of you.
Hata si hatuonangi.
Actually madem wanapendanga machali toxic. Bro, you stay toxic. Kwa ni kama wewe tu ni we be stay toxic.
But si wote.
Unaona? Okay,
Kuna wenye wanapenda sisi ma church boy.
okay, kuna wenye wanapenda machurch boy, but let me tell you the probability of dem kukushushia kama una simp na dem kukupandishia percentage anakurate kama uko toxic iko high. Just be toxic. We don't be available, just be toxic. We kuanga tu ni kama wewe you're tough, unaona? Lakini ukikaa ati ni kama dem anakuitisha hii, unatoa tena anakuitisha ile, so atakuwa na kucontrol. So ladies, ukitaka kudeal na dem vizuri, we kuwa toxic as a man. Just unleash your masculinity, unaona?
But you have a point.
Si ati dem anakuambia, unamwambia tunaweza patana nini nini nini, yeye anakuambia ako busy, alafu wewe akikwambia uko wapi? Mbio. Hao ndio machali wanatolewa kwa makeja zao usiku.
Alafu acha niulize. We mtu anaweza kustress ati amedema akikuacha unaweza kuwa stressed?
Of course siwezi jifanya ati mimi ni hatari. Unajua kukua stress ni normal juu ni mse umebuild naye bond, especially kama umedate for some time. Unaona kuna bonds mmebuild. Of course utafeel kuna ume lose ka part of you. But sasa how you react ndio sasa ufanye msi akae motherfucker ama kae msi ana make sense. Unaona tudema amekuacha unakaa uko depressed. Depression ya nini? Mi view tu kama huu ni msee kwa life yangu. For example, mi saisi niko 53 years. 53 years of my life nimeishi bila msichana. Maybe nimemeet nikiwa 50 years. So 3 years ndio amekuwa kwa life yangu. So 50 years nimeishi bila yeye na I was very comfortable. Sasa 3 years nitafanya nione ni kama nime lose everything. Na hivyo tu hivyo unakaa tu wenyewe unakuwa heartbroken for some time. Unajipea 2 weeks hivi. Umetosha, una move on.
But I think it also depends with like how like venye mlikuwa mna relate. Alikuwa anakusaidiaje? What value ulikuwa unapata kwako? Unajua kuna mademu wengine wenyewe wakikuacha unafeel kama manze kuna void. Juu alikuwa na value, there's some value she brought into my life that nobody else can replace. Ama hata kama utapata mwenye ata replace, si rahisi kupata. Unaona kuna madem kama hao. Anakuanga kama uko biashara na kusupport. She keeps on supporting, pushing, ako na come up with new ideas, you grow together. Lakini kama ni dem yule mwenye sasa yeye alikuanga tu hapo kwako juu ya mado zako, ama ako kwako juu ya wewe ni celeb or something, ama unajua kuna madem mwingine anaweza kuja kwako anasema manze huyu ni cool kid manze. So amekuja kwako juu sasa maybe you are a cool kid. So it depends pia value ilikuwa na add kwako. Unajua lazima pia ukidate dem lazima uangalie dem value yake. Hiyo lazima tuangalie beyond looking at beauty, lazima tuangalie ni nini anaweza add kwa life yako. Unaona?
So by the way, umesema kitu poa which mimi nataka kula. Unajua mimi ndio msee sai na try kuingia kwa relationship ni nini. So values zenye tunafaa tuangalie kwa madem ni kaa gani?
Value, okay. Independence. Dem anafaa kuwe dem mwenye ako self dependent. Like si lazima depend on you ndio saa afanye vitu zingine. Unaona?
Dem akikuwa independent bana anaweza kosa kusikia. Anasema si I always make my own decisions.
Hapana. Okay. Okay, yes.
Sasa utamwambia, ukimwambia kile unasema no, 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 no.
Okay.
Nafuata kitu decision yangu.
Kuna wale nasema hiyo in the perspective of kuna wale madem anataka depend on you bro, kila kitu man, kila kitu like yani, literally yani wewe usipotoa ni kama tu like una buy love, unacheki kitu kama hiyo, una buy love.
But most of the times unasemanga when a lady loves you and is near you, the lady should switch off her brain and use yours. Juu most of the time ndio unajua lady kama ukipata kama wewe age yako sahi, dem mwenye mko na age same na wewe ana think sana than wewe. So huyo ni mtu dem, mademu grow faster, I mean.
Hiyo sasa hiyo ni kitu mimi siwezi kubali.
Ukweli?
Hiyo point hiyo siwezi kubali.
Me I normally think it's a mentality.
That's a
I normally think it's a
Si
lie bro.
mentality.
mentality.
It's a mentality.
Unataka kuniambia ati mimi age mates wangu wote mademu wananishinda kwa akili?
It's a mentality. Not all. Not all, bro. Not all.
Ai bana, hiyo ni uongo kubwa sana bro.
Not all. That's why ninakwambia, let me tell you bro.
Si akili ati ile unachukulia.
Aje.
Like ile creativity, like ile dem anakuwa vibrant, anakuwa ana think faster of ideas.
Hivyo si wote.
Azi.
Si wote, man.
But
Kuna mademu huku wanalalisha ajabu.
Wengi mi actually mi najua madem kwanza, madem below 25 wengi.
Kuna mademu wengi wanalalisha ajabu.
Of course kuna wale brilliant, kuna wale brilliant, siwezi kataa, but now majority haiwezi wa compare na venye thought process ya wanaume, bro.
Analalisha, man. Then let me tell you, ladies in their peak wanakwanga like ile peak prime, in their prime wanakwanga urembo ile time sasa ni warembo sana, wanakwanga wanafikirianga tu masherehe tu, unaona, wanafikirianga love and partying, that's all. Lakini vijana si saa hizo unapatanga vijana saa hizo tunateseka, man, ndio una try kujipush, uji uplift. So dem akifika let's say 30, kama alikuwa 25 bado alikuwa anafikiria sherehe, sijui nini, love, sijui boyfriends, nini, wa baba, si ndio? So ikifika level ingine anafika 30, hapo ndo naanza kufunguka akili, unaona? At least I need to settle down, man. I'm almost 35, man, na almost my age mates na wengine wadogo wangu washaoleka. So that's when anafungua akili, anataka anafaa atafute life, unaona?
Alafu ukitumia pia hiyo analogy ati mademu wengi age, yani ukiweka kwa age bracket, say mademu anafikiria more kushinda wanaume, tungekuwa tunaona business mingi ni za wanawake.
Yeah, sure.
Tungekuwa tunaona watu successful wengi ni wanawake. But unajua success ya wanawake wengi inakuanga pegged around men wenye wamedate. Unapata madem wengi actually, wengi wanakuanga successful because of their spouses. Maybe directly ama indirectly. Directly through bwanake ni sonko, so amemweka position ya power. Indirectly maybe ana date mbaba mwenye ako na do, so ako na ma connection moja mbili. Unaona? Huyo huwezi sema ni dem ako na akili ati kushinda age. Hata boy, mademu akianza kufunguka ati wana empower maboy, basi maboy watawashinda. Una get?
Hata ungeangalia percentage ya ratio ya mademu wameinua machali na machali wameinua mademu. Machali wanainuanga mademu sana.
Wengi, wengi.
Unapata yeah.
Unajua the problem inakuanga dem akikuwa na wewe, hata akivumilia, hata kama hajakuwa akikujenga hivyo hivyo, lakini ako na wewe hiyo time una grow. Ufanye hivi mkosane moja, atakwambia "I made you, I hustled with you," sijui. Lakini chali dem hata akigrow aje, yeye anaachilianga tu. Chali unajua si ni wale wasi hata tuwekingi kwa akili dem kama
Ah,
Tumeumbwa hivyo.
amegrow na
chali ufai kushikilia ati unakuwa too much attached to a lady.
Tumeumbwa hivyo.
Hiyo sasa inakuweka unahatarisha maisha yako, you are close to depression. You should not usiwahi fikiria dem moja ati unamweka hapo in the image because they can disappoint you anytime.
So acha niwaulize, do you think right now mtu akidate dem ako older than him or her, yeah, than him, ndo hiyo marriage na nini?
Yeah.
Juu tumeona watu wengi, tuseme kwa mfano online, unajua so vitu mingi tunaonanga online, but in our own parental and African way, bro, ungekubali ati uoe dem ako older than you?
Okay.
Umenipata? Obvious dem anafaa kuwa ndo pia akusikize, but ukiangalia online siku hizi watu wengi wanaoa watu wako old, bro.
I think it depends pia with the community. I think hiyo ilikuwanga ni mindset. Siku hizi age I matter sana. Unapata chali ni 25 anastay na dem mwenye ako 27 ama 30. Age doesn't matter. Kitu ina matter ni chemistry. Alafu angalie huyu dem value yake ni gani na vision zake ni gani. Unaweza pata dem ni mdogo wako lakini hawezi kukupeleka mahali. Wewe kama hujafikiria ni hivyo. Lakini unapata yule mwingine, yes, ako a bit old but she's reasonable na anaweza fikiria fikiria haraka aone way out mkiwa kwa ngori. So siku hizi naona hai matter sana, age doesn't matter. Age is not a factor to consider.
So mi kitu naweza sema, mi naweza sema ni unajua hiyo so kitu huyu alikuwa anasema yeye ati madem wakiwa same age group na machali ni masmata. Hata hiyo point yako inaifanyikwe bullshit juu unaona siku hizi machali wengi wanakimbilia mademu wadogo, ah sorry, mademu wakubwa, na mademu wakubwa wanakimbilia machali wadogo. Kama ume notice ni cause
Na au mademu wakubwa wenye wanakimbilia machali wadogo ni watu wako na kichele, mzee.
Wako na do, inamaanisha mademu wameona value fulani.
Kwa
Unajua kwa machali wadogo.
si ni kisekete aku nini ingine
Ah, si sekete peke yake, si sekete peke yake.
Okay, in the case, okay, let me just give you
bro, ni sekete
Wacha nikupatie mi
bro.
okay.
perspective yangu kwanza, nikupe perspective yangu. Unajua msee youthful anakuanga akili yake ni chap chap sana, ina process vitu haraka haraka sana. Unaona hata wewe sahii kuna decisions ukipewa na ama Gen Z atakushindia hiyo thought process. Unaona akili yake iko very sharp, iko sharp kabisa, bado haijakuwa adulterated na mavitu factors mingi za life. Unajua wewe sasa kuna decision kabla umake, unapiga hesabu sana, unapiga hesabu sana, which inafanya thought process yako ikuwe a bit slower. But hawa watu ni wa sharp kabisa juu ye baada anaangalia tu the good side. So ukimarry dem, kawe ni chali umarry dem kubwa ya, first of all yako na experience, Unaona, ako na experience ya moja mbili tatu, ni cautious. So ukicompliment naye akili yako sharp bro, mtaenda mbali. Unaona? Juu una come up na idea, una come tu hivi na up na idea, experience yake ABCD, anaicompliment na kupatia the good side of it. Na umejua machali wanapendanga mtu anawajenga. Unaona? Juu sex inakuanga tu differentiator time relationship ni mpya. But huko mkiendaenda manzi, hata saa zingine unakangana demu yako fikiri sex.
Si hawa ni ude ni dem asha make it ako na kichele.
Okay, unaona an example ni unajua Betty Kyallo na yule Charlie anaitwa aje?
Uboy wake.
Ule boy wake. Ile yao ukiangalia, umejua sasa walikuwa wanasema ati oh sijui yule Charlie Betty amemwendea aje yani.
Hiyo nayo ni love.
Ile yao si unaona yule Charlie ako na kichele. Uliona aligift Betty gari. Push gift as a push gift.
Acha nikuulize, ukitoa kwa hii mfuko ulete hivi mfuko ni kichele.
Yeah. But ile yao at least unaona ni love. So siku hizi si ati those older women. Kwanza siku hizi hadi vijana ndio wanajaribu kukatia wamama.
We saa acha nikuulize, wote tafuta mama ana kichele kati uko sawa?
Ah, mimi siwezi kwanza mama hapo kwa bracket ya mama bado sijafika bado.
Uwezi.
Not unless
Na kwa mwenye ako na kichele.
ako na kichele ananiinua kama Guardian Angel na Musila man. Kama ni kichele bro, hakuna mtu anapenda shida. Bro, sasa hizi wewe unapenda shida? Ati uko na a very curvy Gen Z girlfriend na hamna kichele.
Mimi niko sawa na hiyo.
Eh? Uko sawa na hiyo?
Eh,
Alafu sasa kuna mtu tuna anajitokeza kama niseme mtu amejitokeza tu hivyo tu, for example Aisha Juma, sawa kumwambia sasa wewe sasa ndio utakuwa
Na bro nikaa umemulika Aisha Juma. Nikaa umemulika.
Na peana tu example. Na peana tu example.
Ah, si mbona tumemulika na hiyo example imekaa haraka sana. Eh?
Alafu sasa tena kuna kengine hapo kako na ati a curvy Gen Z. Kazi itakuwa ni nini? Kutap tap the screen TikTok bro, hadi saa ngapi?
By the generation unajua pale tunaenda towards, yani sisi as a country place tuna head towards ni place tunataka financial stability.
Hadi saa ngapi?
Unaona? Hii mambo ya ati hata ukiangalia relationship za siku hizi ni monetary, which mimi nawaelewa cause kila mtu anataka financial stability. Unajua once uko na financial stability, now you have the ability to do whatever you want.
Love has been monetized.
But tu ati wewe ni dem mrembo na hutaki kufanya vitu mademu zako adunde omoke, utazeeka tu hapo. Kuna example maceleb kadhaa wale walidhani they are too beautiful for men to date them. Wamefika ma age weird weird huku, hakuna hata msi anawadate na saa hii hakuna msi ako interested na, unaona?
Yeah, sure.
Yeah, so do pia do.
But again mimi naona siku hizi madem wako after chapa.
si wote.
Hakunanga kitu kama love. Okay, kama kuna wenye wanapenda wako genuinely in love ni wachache sana.
Si wote bro. As long as mademu wengi, as long as uko na vision na unaona future, wewe uko na future.
Ni wachache sana.
Unajua kuna msee, kuna vitu anafanya tu unaona yenyewe jamaa akiendelea hivi ako na future. So pia mtu akiona tu vision yako na kaa uko na future, anaona kuna place unaenda. So hata stick tu na wewe.
But mimi naona 90% is transactional. What we call transactional love. Give me, I give you. So if you have nothing to offer me, then I don't love you.
But big man, jokes aside, mi na feel saa zingine tunakuanga unfair kwa women. Unajua women society traditionally venye sisi tunataka mademu wakuwe, tunataka mademu submissive, unaona? Na dem akuwe submissive, yani chali unatakanga ule dem hata anaweza raise mtoi wako. Umejua sasa inamaanisha career yake amepause, yani amepause maisha yake for you, unashika? So hata as any human being to ni right for them, kama na pause maisha yangu for you, then wewe uniweke kweli maisha mimi nikijitafutia, unaona? Juu dem maybe ako na ability ya kutafuta doa make millions, so mbona aende kwa msee yani anataka sacrifice yake life yake on hold, but huyo msee ajitumi venye anafaa ku make millions, una get? So dem pia nikatuwe bro, kwa kampuni ukipewa kampuni A, kampuni B, kampuni A inakulipa 1 million, kampuni B inakwambia tutakupea exposure, tunakulipa 60,000, utaenda gani?
Okay bro, nasikia venye umesema, but
Utaenda tu gani? Si ni 1 million? So wezi judge madem sana. Of course kuna madem wale wanapenda do in a bad way.
we can't be the same.
Nani apendi do?
Okay, wote tu wana, acha nikwambie we can't be the same, si ndio?
Unataka kuishi maskini wewe?
Labda sijafika hapo mali, labda sijafika mali Simiyu yako for example, si ndio? Sasa dem akuja niache ande Simiyu juu labda sijafika ile, lakini niko na ile vision, niko like I'm trying to push myself. Sijakaa ati nimekaa tu pale ati mimi niko tu. At least saa zingine najaribu, unapata chali najaribu ana make sacrifice kwa dem ana make sacrifice.
Mimi kitu naweza kuambia bro, mimi hata demu yangu apate greener pastures mahali aende, ndio itaniuma, lakini sitamjudge.
Utakuwa happy for her.
Juu bro, wacha nikwambie, nyinyi mnasemanga men are naturally polygamous.
Yeah.
Ukiona mali safi, we sahi bro, sahi uingize tu bilioni 1 kwa account, utakuwa wewe.
Ah, siwezi.
Utaanza kutafuta saa type ya eh?
Siwezi, siwezi, siwezi. Kwanza au wote wenye hata wenye nilikuwa wakati yao wananikataa hawawezi kuwa type yangu.
Eh, unaona.
They no longer.
Ndio nakwambia sasa, na utataka udema kujaja aseme, "Oh, umepata pesa, umechange." So bro, hii life tumekuja tu, si ni wasafiri. Enjoy life while it last.
Ah, well, it's last, yeah.
Kesho unaweza kosa kukua, na kesho ule dem unaweza lia juu yake anaweza kosa kukua. So dem akipata greener pastures, wacha asonge, afanye nini, ajibambe. Na mimi nikipata mali ingine safi, muione ati oh, mseme eh?
So in short inakuwa hivi. Dem mwe kama umeona sina pesa na ukapata na Onyango Tata anaitwa Stay Guided Guy.
Onya.
Eh, you are not on the same level, eh?
Video the ambience.
Eh?
Video the ambience.
You package yourself, my friend, package yourself.
Then video me.
Sasa ukipata na huyo msee, mi hata sina shida, aende tu, si ndio? Hata mi nikipata kichele before apata na Onyango pia, mi pia nitafute mwingine ama amewezaje?
Ah, nasema mtu akipata greener pastures asonge, ndio ikuume.
Yes, sasa songange.
But usishinda hapo umekalia hapo unalia, unamjudge. Huyu ni mtu mmekutana tu naye. After all hamkuanga naye.
But bro, mi na feel madem ni wengi siku hizi bro, mtu hafai kukuwa.
Hata machalini wengi.
Sema chali ni wengi, but kitu tunafaa tujue, we date our classes, unaona, from the same social class, unaona.
Lakini madem, sure.
Ukipatana na dem ako class yako, unaona hiyo growth yenyu ata appreciate, but una imagine umeoa mtoto wa Jimmy Wanjigi, then
Bro, bro, zi
Hapo nao umesema kweli.
unataka kwanza kumweka Kasarani, unaona?
Hapo umesema kweli. That's a fact. That's a tick.
kuna time hata watu kasi tuna dating madem kwao wako na mado.
Hiyo sasa ndio shida, hiyo ndio shida.
Acha nikwambie, ukitaka let me tell you,
Na udem anakurespect, udem
But that hiyo ni
if you
anakupenda.
problem juu at some point social circle yake ana meet machali wako na doku kushinda, so una risk.
ndio nakwambia, if let me tell you, if there's a difference between your social class, let's say unataka mtu kama mimi nipate na mtu kama Sandra Mbuvi, si ndio? Kama yeye amenipenda genuinely, hiyo itakuwa sina pressure. Lakini kama ni mimi najilazimisha kwake, then I'm doing the wrong thing, man.
But hata akikupenda unajua ni riski kwa nini? Circle yake ni mabilionea. Of course kutatokea chali mwingine ako na do na kuna quality zako.
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Unajua machali, watu fikiria ati machali wako na do ni bloody fucking z.
Acha nikwambie.
Kuna machali wako na do na bado ni wazuri. So unaona wewe sasa una do na wewe ni mzuri.
Let me tell you.
So imagine apate mtu ako na do
Let me tell you.
Do ni ngapi? Do ni ngapi ukijua?
Unaona.
Serious money. We are talking about serious money.
Let me tell you, let me tell you bro.
Ngapi?
We are talking about serious.
Rich kids, rich kids.
Juu mimi unajua nikipata elfu 60 hivi ni serious man.
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Mimi nikipata 4000 niko sawa bro.
Acha nikwambie. Unaona rich kids, unaona ma cool kids.
Naoa.
Cool kids, madam cool kids hawananga issue. Au utamshow nini yenye hajaiona? Alizaliwa akikunywa chai na bacon.
Akitaka umpeleke Maldives.
Alizaliwa akikula like alizaliwa akiwa kwa flight akiwa mdogo hivi, wazazi already washaanza kumpeleka vacation. Alizaliwa akiona magari ziko pale kwa parking.
Na we ndege umeona tu ni kuku ama Air Force.
Alafu sasa patana na huyu sasa mwenye wewe ndege labda umepanda ni ile mti wanaitanga ndege.
Ni Air Force.
So unaona madem ma cool kids hawananga shida haki. Wenye wanakuanga na shida ni hao wengine wenye walizaliwa kwa shida ushago.
Wannabe.
Wako na ile trauma ya wako na ile like trauma ya aki grow up, childhood trauma, sijui alikuwa analala njaa, kwa na manguo, sijui nini nini. So akikuja apate mbaba na wewe, huyu ako na pesa, huyu hana do, atakimbia huko. Lakini madem cool kid bana. Sasa hizi ukipata na Ngina Kenyatta, mtoi wa msichana wa Uhuru, na akwambia amekupenda.
Mi actually mimi naona standard za madem zenye mimi huchukia ni kitu haezi jiaffordia lakini anataka wewe umuaffordie. Babake wameishi nyumba ya mabati huko, wewe hata umemwelevate kidogo unaishi kwa nyumba ya nini? Nyumba ya mbao sasa.
Huyu jamani kama ameumizwa. Unaona tu vile ana approach leo hivi. Nikaa kuna mtu anamuumiza roho.
Umemtoa majengo kwa matope,
Funguka.
Unaona?
ukamleta kwa nyumba ya at least kama bati kwa hata kama ngara manze.
Umemleta Ngara hata kama ni ka single room. Babake na hizo miaka zake 50 something years hakuweza kuachieve.
Manze.
Na wewe na 20 something years uko na hopes hata za kununua hata baiskeli. But she doesn't appreciate that. Babake hata skates alishindwa kununua. Wewe better sasa uko juu ya bike bro.
Si ndio manze?
But dem anakuona ti wewe ni lord.
Ati leo locus.
Bas budake ni nani? Budake ni fukara. His father was a poor man. Unaona?
But umesema ukweli.
Na amekubali.
Let me tell you.
But yeye sasa wewe ndiye hataki kukubali.
Kusema tu kweli.
Sasa unataka atoke kwa hiyo life arudi kwa life tena ya shida.
See, life ni
Kusema tu kweli.
Yaani life yake iko tu.
gradual. Life ni kugraduate
Yes, sasa ati
Who
bro.
pole pole, it's gradual, man.
told you ati hata ukijituma sahi hatuta make it?
It's a gradual process.
Unaweza jituma uweke efforts na bado tu ikatae.
Okay, kujipa inakuanga ni time ya God.
Unajua secret ya success na pia secret ya success ni kujituma.
Kujipa nayo inakuanga ni time ya God.
Unajua huwezi make it ka ujitumi.
Manze, kama ujitumi, fact,
Huwezi kaa kwa nyumba hivi ukisema ati watu wengine ujaribu na wa make it.
Kuna watu wanakuwa na deals, God's favor mzee.
Hakuna. Hata wasi unaona wasi watu dhani wana akili. Unajua mimi uangalia wacha ni deviate kidogo.
Umesema point nyingine.
Unaona hata politicians saa zingine unaangalianga politician, mtu anasema una ni mjinga. Bro, kupata kiti for example kitu kama Kenya inataka akili mingi sana. Unaona hata mtu kama Salasya watu nadhani ni fala. Si fala ule boy, unaona ni boy.
Anajua kupanga mikakati zake. Jua unajua tu Kenya by the way upate hata kiti MCA bro. Si unajua venye natakanga mikakati. Imagine sasa una do na bado upate hiyo kiti. Unaimagine wewe ni strategist design gani? Unaona? Ndio nakwambia hata chali ukikaa hivi kwa nyumba ati umejipea ati watu wengine wa wakingi na wana we do your part, unaona? Ile life mu believe hivi, do part yako, God naye ajue kama atacheza part yake, but umpatie wewe already ushampatia what he needs, unaona? Wezi kwa unataka gari bro na ujui ku drive. God akikubless nayo gari alafu ndio unaanza kutafuta madriver. So we kuwa ready na skill yako ya najua kufanya hii ABCD so that God akikubless nayo kitu na uko position poa. Huwezi taka kuwa president but you can't manage a country. Wewe unataka tu I wish aje God akikubless ukuwe president ndio utafanya, unaanza kurana up and down ukisema kai presidency ufanya nini? We do your part, hiyo ingine achia God, unaona?
Yeah, but kuna kitu hapo umeleta about standards za madem. Siku hizi madem wengi average ladies but plastic standards. Dem tu ni average tu, hata kwao hakuna do. Ni kama tu wewe, lakini akikuja kwako anakushtua, anakuwekea standards zingine hazifai, ndio ati uogope.
But know your worth. You know your worth, ama aje mzee?
Yes, you know your worth. You can know, you know men sisi tunajijuanga. Unajua by the way men sisi tunakuanga sawa. Sisi hatunanga shida, ati hatunanga pressure. Sisi unaweza kujipata tumekaa hapo, tumepika, tukakula, tukaacha hizo vitu hapo, like life goes on, man. Lakini ladies wanakuanga na ile peer pressure ya kuweka plastic standards. Labda tu dem tu ni average, like hata hajachanuka, ana shit, lakini sasa zile standards ameweka anakuambia I don't know what I want this and then yo, we mwenyewe hata venye unakaa ukae kitu unaniambia. So mbona uniambie kitu ingine yenye hata wewe unajua vizuri huwezi. So mostly ladies siku hizi madem lately currently wanakuanga na plastic standards.
Unajua issue inaletwa na nini? Na wengi wana follow Instagram. Wana follow lifestyle za watu wa Instagram. Kitu wajui watu wa life ya Instagram wengi ni sponsored bro. Unaona?
Sponsored and are also faking it, man. People are also faking it.
Ni sponsored. For example, mtu kama mimi sasa nikuwe approach na Safaricom. Ni mambo yangu itakuwa tu ni communication, unaona? Sasa mtu ajui yuko nje nimekuwa sponsored anaonanga, boy anashindanga tu kwa simu, dem anaanza kupressure chali yake. Mbona mi kule boy wa majuu kazi yake yeye anashinda unaongea kwa simu na wewe kazi yako ni kuni reverse call. Bro, hata mimi bila Safaricom kunipea endorsement siwezi afford kukucall.
Yeah.
Unaona? So watu wanaangalia hizo vitu za IG. For example, dem amekuwa sponsored na kitu kama za skin care, unaona? Anazifanya. Wewe uko unaanza kupressure chali yako akubaiangi kitu ya skin care peke yake, sijui kupaka face peke yake kitu ya 2 weeks 15,000. Hata huyo msee bila hiyo sponsorship haizi afford. Hiyo sema example mzuri.
Ama labda hata ni brand ambassador wa kampuni ya kiatu. So unaona amedunga kiatu ya 50 Gs, si ndio?
Example. Anapiga maluku.
Unaanza kusema, "Hey, manze, na huyu chali ametoa pesa wapi?" Huyu labda hujui amepewa hizo ndo. Labda hata ana nini iPhone, watu wa Apple, si ndio? Apple Store ana advertise huko. Amepewa iPhone 17 Pro Max. Wewe unataka kutoa pesa kwa mfuko wako ndo brand no.
Atubai kitu. Ni kama kanga, unaona?
Step by step, step by step.
Watu wengi huwa husema ati hata makanga mwenyewe anakuhandanga ati hujalipa fare, na yeye mwenyewe kama hajaandikwa hiyo gari mwenyewe hawezi afford hiyo gari. Unashika? So maybe akipata dem myopic anaanza kusema, hey, mbona sasa si mimi upandanga gari kila siku tao venye nataka na wewe kunipeleka tao mara moja moja utaki. Zi, si mimi akivutwa kazi kwa hiyo Super Metro bro, hawezi afford hata kulipa hiyo matatu. Kazi yake ni kwa hiyo matatu. So appreciate journey pia. Wasichana as much as pia mnaona life, mnataka life poa, but appreciate the journey. Bora mtu ana try, unaona ana try, anamka asubuhi ana try. Unajua pia kuna machali madouchebag tu anataka kae kwa nyumba. Unaona? But ukipata msichana anajituma tu, trust the process. Itajipa ama itajipa. Unajua life pia ni gamble. Inaweza jipa ikose kujipa.
Yeah.
So trust the process.
So kwa madem mwenye unaweka machali na pressure zingine za zenye haziko. No, it's not necessary, man.
Ah, machali waache madem kama hao by the way.
It's not worth it, man.
Hao ni madem bloody.
Yeah, manze. Kama dem anakuweka na pressure zingine, wewe kwanza muulize, are you worth what you're demanding? Si huwezi niambia ati sijui you want this, you want this, if you cannot do me this. But you don't look like what you are saying, man.
You can't even afford a tenth of that kitu nataka.
Yeah, you can't even afford you yourself, you are unkept. Unaniambia nini mimi?
Ati hadi nywele yako bro ni sikukulipia uwezi.
Ati yeye wezi.
Hiyo ni bare minimum bro, au ni bare minimum girlfriends.
And the only thing you have, unaweka tip za 500, nywele unasonga na thao. Alafu unavaa mami jeans ya thao na crop top ya mtumba, alafu na viatu za samba. What do you wanna tell me? Na lip balm ndio unashinda uki nini?
Manze.
Unaniambia uko na standard. What standards, man?
Standards za upuzi, umevaa nywele ya 150,000 akili ni worth 1000 bro.
Calm down, man. Calm down. Yeah, don't tell us nonsense.
Endanisha, endanisha.
Wewe enda na life polepole venye iko. Kama chali yako anaweza kupeleka pale Maraondi, mkitoka hapo muingie Kabezi mkule omena na sembe. Well and good. That is what your boyfriend can afford.
Shukuru, shukuru.
But don't tell me I want you to take me to I don't know what what what. And you can't you want, you know very well your boyfriend cannot afford that. Na wewe mwenyewe hata ukijiangalia hivi Hauko kwa hiyo class.
Hata wewe mwenyewe you can't.
Si kukasirika.
Mumekasirika.
Dem haizi afford hata matatu, lakini anataka kumlipia Uber.
Pole pole.
Ukimwacha tawa ako stranded literally.
Yes. Don't tell.
Dem ati unamfukuza kwako hata hizi lipa rent ya 2000. Na yeye amekuweka anataka stories za Kilimani bro.
Yeah. Sure.
Inafaa mi husema nikuwe na standards naweza maintain. Unaona? Kama sasa for example dem yangu anifukuze kwa nyumba yake.
Bro, acha nikwambie.
Juu mimi dem yangu ndapeleka.
Bro, mtu
Akinifukuze kwa nyumba yake, naweza rent.
dem ni mtu anaweza kaa kwa nyumba aeke wig apake nini, achukue selfie apige, unaona?
Unaona?
Na post na amekosa hata lunch.
Ajadishi.
Anataka hata wanchwani tu hivi tu ya kwenda kubuy lunch. Ana lunch. Lakini mwingine naye akimwona anaanza kushikwa na pressure. Eh, la hii nani siku hizi ana glow?
Mbona nani bwana yake anamnunulia?
Nani siku hizi ana glow? Si ndio?
Unaona?
Eh.
Wapi?
Yeah, that's it. So waache ku fake life. Alafu machali pia don't simp.
Tuko kwa generation ya kufake.
Hii simping ya ku entertain average ladies unawaweka wanafeel ni kama they own the world, hatutaki sisi. Dem tunawaambia tu ukweli. Just relax, be humble. Kama chali yako anaweza afford kitu kidogo, we accept hiyo kidogo na you move on. There's no need of those plastic standards.
True.
Nao ndio wanapiganga kelele social media bana.
Mbaya sana.
Ay, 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 ay. Hao ndio wako
Hadi unasikia ngama celeb na watusi wanasema unani troll kwa bed sitter bro. Mimi nakaa kwa mansion unani troll kwa bed sitter, unaona?
na by the hii issue ilishikanga nani akina Sigi na Obina. Hii walikuwa wanasemekana ati
Mademu walikuwa wanazua kwa hiyo story mimi siwezi ongea.
but inakuanga ni ukweli. Inakuanga ni ukweli man, ukipata mademu watano, of course ukipata mademu watano wote hawezi kuwa warembo. Watu hawako wana understand what Sigi was actually trying to say. Ukipata mademu watano wote hawezi kuwa warembo.
Sigi alikosea bwana. Sigi anasemaje dem anaitisha ugali?
Hapa zi. Azi, okay.
Ugali. Dem yote Mluya hawezi kataa kuitisha ugali. Hapo mimi shida yangu ya Sigi ni kuitisha ugali.
Ah. Mademu wote wanapenda sembe hata kushinda machali bro.
Sasa
Dem si ndiye akistep out ndiye anajifanya na ati anakula anafanya hivi, anafanya hivi mdomo na service sana.
mbona Sigi alikuwa anasema kuitisha ugali? By the way, mimi nasema dem anaitisha ugali, amejion, amejikubali.
Unajua ako right. Kuitisha ugali si shida, shida ni standards ameweka, alafu anakuja kukula ugali ile in 2 kgs mzima.
Standards, yes, sure. Sigi, okay. What these
Si mbaya.
Hapana.
people are trying to say is that, for example, umepata mademu watano, si ndio? Aya, wanne ni warembo alafu utapata mmoja manze. Okay, of course si kila mtu anaweza kuwa mrembo.
Mmoja ni mwenzako, eh?
Hatusemi mmoja ni mwenzangu kama mimi hata labda nimemshinda sura, unaona? So ukisalimia, niaje, habari zenu? Yeye anasemanga we are not interested. We are not literally interested. Na yeye mwenyewe ukimwangalia kwa hao mademu wote.
Si anajua si wewe unataka.
Hauna interest
Anajua si yeye ndo unataka.
Acha nikwambie kitu moja, mademu warembo kwanza hawajuangi hao ni warembo. Unamwambia yeye ni mrembo alafu anaanza kushare na kwambia, yeah, I just heard that from you. Thank you.
I know.
Hapana, I know ni hao sura ngumu.
Maaverage hao.
Mahabarija unamwambia, hey, you're so beautiful. I know, you know what man. Na saa zingine nakwambianga tu hivi ndo at least ni kuboost, ukue confident. Manze ukue ufeel hata we ni kama binadamu. I know, you know what man.
You know what? I was lying bro.
We unakaa peke yako hata sijaiona mtu anakaa wewe hii dunia. Na naambia you know what do you know? You know nothing.
Unasema si Mungu alimuumba kama amechoka.
Let me tell you bro, madam warembo hata ukimwambia you're so beautiful. Ah, thank you. Thank you so much literally. Thank you.
But then ni ukweli, ni ukweli.
Na sura ngumu ngumu. I get that a lot from people. You get what man?
From who?
Those people wenye wanakwambianga hivyo must be masimple wenye wanataka wakuchape chape kitu na watoroke, unasikia?
Yeah.
We tumalizie hapa, sasa amekuwa na mambo mingi sana. It has been a nice time with you people manze. Till next time, si ndio?
Adios, muchachos.
Yo, what up? Till next time, yo. Let me.